Bei.
Wewe niambie mke wangu.
Poa.
Naona umerudi.
Eh, nimerudi ndugu yangu. Sogea basi nikae.
Naona umerudi mama mtu.
Leo nimekuamsha. Twende kanisani tukafungue ibada jambo.
Haya mke wangu bwana, mimi na ibada wapi na wapi bwana? Na kanisa wapi na?
Huwa unaenda hata Ijumaa unafungua Sabato.
Ah. Hayo mambo tumewacheni nyinyi wanawake, mwende mkatuombee sisi.
Sasa mume wangu, mwanamke mjinga huvunja ndoa yake mwenyewe.
Ndio.
Kwa kule kanisani maagizo niliopewa nikaona kama yana ushauri kidogo. Nimeambiwa kila asubuhi ukiamka unamwombea mume wako ili siku hata moyo wake kufunguka aende wapi? Kanisani. Kwa hiyo unaonaje yani nikakuombea?
Uniombee mimi leo?
Eh.
Mke wangu ndio mawazo kabisa ulioyawaza hayo.
Eh, sasa mchungaji ndo akasema hivyo na ni kweli. Masuala ya siku hizi mapepo mengi yanarasharasha huko barabarani, unaweza kukuta mtu kavaa kipensi basi.
Mke wangu bwana msumbufu. Sisi na madini wapi bwana? Ah.
Kaa hapo nikuombe.
Sasa nipige magoti au?
Piga magoti kwa kumheshimu Mungu. Haya, fumba macho. Mchungaji siku zote anasimama. Fumba macho, usiniangalie hata kidogo.
Nifumbe.
Fumba macho.
Mke wangu ananitesa sana.
Eh, jamani, maombi jamani.
Haya.
Eh, Mungu wangu saidia. Huyu mwanaume huyu ananisumbua sana kichwa, ananisumbua akili. Kila siku akitoka hapa nyumbani anarudi saa 8. Nikimpigia simu anasema yuko busy na kazi. Nataka huyu mwanaume afariki, nipate mali zote, akazikwe mkoani, nipate magodoro, nipate kitanda, nipate hela zake za benki, nipate kile kigari chake ambacho muda mwingine kinatembea, kinaweka staki, kinasema no signal, sitaki kutembea. Hichi kigari nakitaka, nikakitengeneze kwa fundi.
Tumanina.
Toa pepo lake. Mume wangu. Kwa mwanaume. Kwa mume wangu.
We.